Nimekuwa niki communicate na rafiki zangu na marafiki Kenya. So I'm looking forward kufanya kazi na baadhi ya gospel artists wa Kenya. So niko katika mazungumzo hayo, jambo likikamilika nitaliweka wazi. Kwa sasa hivi mjue tu kuna mazungumzo yanaendelea baina yangu mimi na baadhi ya marafiki zangu na musicians walioko Kenya.
Okay.
So I'm looking forward kufanya kazi na wale watu, wanafanya vizuri sana wa Kenya, wako vizuri sana. So tukae tusubiri tuone nini kilichopo.
Naona kama Kenya wanakukubali zaidi kule.
Yeah, Kenya wanapenda kwa sababu ya sound,
Ya, wanajua kama huyu mtu wetu huyu.
wanadhani mimi ni wa kwao, lakini mimi ni MTZ, ni MTZ 255.
Okay.
Yeah.
Kwanza nataka kufahamu pia, yani ilikuwaje ulichagua sound hii? Kwa sababu mara ya kwanza kabisa nadhani ulikuwa unatumia sound hii.
Actually, mwanzoni nilikuwa mimi nilitamani kufanya kufuse sounds kwa sababu mziki ni mpana na raha iliyopo katika mziki ni kwamba uko huru kufuse sound yoyote unayoitaka na ukatoa kitu kimoja.
Okay. Okay.
Unaona? So nilikuwa natamani kutafuta sound tofauti na ambayo imezoeleka kwenye this gospel industry, lakini itakuwa rahisi kwa msikilizaji kupokea, isiwe ngumu kuitafsiri, kwa sababu mziki kwangu mimi naamini ni moja kati ya therapy nzuri sana kwa mtu mwenye scenario yoyote ngumu, furaha na nini. Kwa hiyo nilitamani kudeliver sound ambayo mtu akiisikiliza haitamkera, haitamfanya awaze sana kuanza kutafsiri. So ndo nikaamua kufanya sasa sound hii ambayo ninaifanya sasa hivi. Na fuse some afro sounds, na fuse na modern sounds contemporary, natoka na kitu kimoja.
Okay.
Ndio hichi ninacho.
Okay.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.